Naam, kutoka nchini Libya Simba kuwafata Al Ahly Tripoli wameweza kutua muda huu na hali ilivyo sio shwari. Mashabiki wa Libya wameweza kuwapokea mashabiki wa Simba. Tunaye Lauzinho hapa, angalia upokezi huu ambao wamekuja kuwapokea Libya kwa muda huu. Na nasikia upokezi wao wakiwa viongozi hawajaulizia kama hawajapendezwa nao hivi. Kitu gani ambacho kimewafanya mpaka msiweze kufurahia upokezi huu wa wenyeji wenu Tripoli?
Bana, ni kweli tumefika hapa Al Ahly Tripoli nchini Libya majira haya, lakini hali huko nje sio shwari. Hali ilikuwa ni tafarani kwa sababu hizi nchi za Kiarabu najua kwamba ni nchi ambayo mashabiki wake ni wakorofi sana, na katika historia kupitia nyuma unaangalia kabisa hii timu huwa mara nyingi ikija timu pinzani katika ardhi yao huwa inakuwa na wanakuja kuwapokea, wana system wa kuwapokea na wanakuwa na vurugu sana. Lakini kwangu mimi experience nimeiona hii, nimeona hapo nje kuna kelele nyingi sana na kuna umati ambao sidhani kwamba umati upo kwa heri au kwa shari, na pia umati huu sijui ni timu ya Al Ahly Tripoli au wapinzani wake kama tunavyofanya sisi kwetu Tanzania. Unaweza ukakuta timu ya wanapiga mafataki sana, wanapiga sana, wanapiga selfie mabaruti, na wanajua kabisa kama Simba Sports Club ni timu kubwa na ni timu giant, na timu iliyokuja hapa si timu ya utoto.
Nimeona baruti bwana, mnapigiwa baruti nyekundu, watu wanapiga selfie, wanawapokea sana.
Wanataka kutufanyia minding game ili kututoa mchezoni. Na ukiangalia nimeangalia sura za wachezaji wengi, wengi wale ambao wako na waugeni na yeye mashindano walikuwa na hofu sana. Kama ukiangalia kina Joshua Mutale na kina Debora Fernandes Mavambo walikuwa na hofu sana,
Hawajawahi kucheza mechi dhidi ya timu za Kiarabu ugenini.
lakini nikimwangalia kapteni wangu Shomari Kapombe na kapteni wangu Zimbwe aliweza kuwashusha hofu na kuambia hivi ni vitu vya kawaida, kwa sababu wao washapita vitu kama hivyo, washaenda Wydad, washaenda Al Ahly kule Cairo, kwa hiyo vitu hivi ni vya kawaida. Kwa hiyo ukiangalia msongamano na ule kuwepo, ni hali ni kweli ni tete na hali ni ya hatari, na tutajaribu kukaa kwenye vyumba vya hotelini pale ili tuweze tukawajenge vizuri kisaikolojia wachezaji wetu wa Simba Sports Club, kwa sababu tumetoka airport hapa, lakini mshururu ule kuwepo barabarani na shangwe na kelele zimekuwa nyingi sana kwa mashabiki wa Al Ahly Tripoli. Maana yake wana uhakika kwa mechi hii kushinda. Kusema kweli, game yetu itakuwa ni ngumu na game itakuwa ni ya kishindo, ila tu biidhinillahi tutashinda, kwa sababu tushazoea sana mechi za namna hii. Tushafanya hiyo mwaka 1993 dhidi ya Zamalek, na hii ni kelele dogo. Kipindi kile ilikuwa ni kelele kubwa, na kulikuwa na Zamalek ile bingwa, alafu ilikuwa ni Waarabu wale wakorofi, sio Waarabu wa sasa hivi hawa nyanya nyanya, wale walikuwa ni wale wakorofi, panga nje bunduki nje, lakini waliweza kutulia, tukaweza kuwapiga pale na tukaweza kuondoka. Kwa hiyo hali inavyoonekana, hatutoweza hata kuongeza siku moja za kukaa mbele baada ya mchezo wetu kumalizika.
Lakini tumemwona kocha Fadlu akienda kuomba security waweze kutulia mpaka sasa mkiwa mnafanya utaratibu wa kuelekea mahotelini. Na moja kati ya kitu ambacho nachomjua akiweza kufanya Fadlu, lazima wakifika wachezaji wake waweze kupasha kwa staili hii ambayo mmefika nayo. Na sasa hivi tupo katika chumba cha ulinzi tukisubiri utaratibu waweze kutuliza ghasia huko nje ili tuweze kuendelea na misafara mingine kuelekea katika maandalizi ya hoteli. Unavyomwangalia na situation ya kocha Fadlu, lakini pia situation ya saikolojia ya wachezaji, unaona wachezaji wanaenda kuperform vizuri mchezo huu ambao unaenda kupigwa siku ya Jumapili.
Ni kweli tunahitaji kwa serikali ya Libya tunahitaji ulinzi mkubwa wa kutosha, kwa sababu Waarabu unajua na vurugu, na sisi vitu hivi Tanzania hatujazoea, kwa sababu nchi yetu ni ya uhuru chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Na pia jambo jingine ni kwamba kocha Fadlu David anazijua sana mechi hizi za mind game, kwa sababu anajua sana kucheza na game hizi. Amewafuata wachezaji akawaambia wapunguze morali, ni jambo la kawaida, na after hii muda huu baadaye watu wataenda katika viwanja vya mazoezi katika uwanja wa Al Ahly Tripoli ili kwa ajili ya kufanya mazoezi, kwa sababu siku zimebaki chache. I think tarehe 15 Jumapili tunafanya mchezo wa kwanza tunacheza nao. Kwa hiyo amewaomba na kuwashusha pressure, lazima tuende mazoezini Na ukiangalia kiwanja cha mazoezi kimeandaliwa na Vasco da Gama, amefanya kazi yake na mambo yote yanaenda vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi kwa place ya mwalimu kocha Fadlu David, Pep Guardiola, hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo ni attention tu ya wachezaji, watarudi kwenye saikolojia. Na ukiangalia Simba ni timu kubwa na tutawaelezea branding ya Simba ikoje. Hichi Al Ahly Tripoli ni kitimu kidogo, kwa hiyo hakiwezi kutuvuja jasho au kututoa katika mchezo, hali ya kuwa sisi tushazoea kucheza michezo mikubwa kama hii. Kwa hiyo kwetu sisi ni kwamba ni wasabai tu kwamba mashabiki wa Simba tuiombee timu yetu na timu iko salama, na watakapokuja Al Ahly Tripoli wataona zahama la kwa Mkapa pale, wataona zahama la mashabiki wa Simba. Tutawafanyia zaidi ya wao waliotufanyia, na tuta surprise na tutafanya jambo kubwa zaidi, na tutajaa uwanja pale. Ikibidi tutafunga skrini katika uwanja wa pale wa Abdalla Twalipo, tukisema uwanja wa Uhuru pale, uwanja wa pembeni pia tutafunga skrini, kwa sababu huku lazima Lupaso itakuwa full house, ili tutaonyesha kwamba Al Ahly Tripoli ile tuzo tuliyopewa African Football League hatujapewa tu kwamba tumependelewa, tumepewa kutokana na vigezo na vyanzo wenyewe walivyoviangalia kwamba Simba Sports Club ndio timu ambayo ina mashabiki wengi na mashabiki wenye morali na mashabiki wenye influence kubwa ya kushangilia mpira huu wa Afrika. Kwa hiyo jambo lote litakuwa vizuri, tusiwe na wasi kabisa wana Simba.
Naam, lakini la Uzinho, ukiangalia wachezaji wengi wanahofu na ukicheki timu ya Simba na bado haijapata muunganiko wake wa sawasawa, na hizi figisu ambazo mnazofanyiwa, watu wanarusha mabomu, wanataka kupiga selfie, wanataka kufanya hivi na wachezaji wanataka kufanya vile. Hii attention iko vipi? Wanaingia wanawashangilia, ushangiliaji wao huo ni waheri ni washari, lakini vipi kwa muunganiko wa Simba ambao haujawa sawasawa katika game kubwa kama hizi tafu?
Simba kadri siku zinavyoenda inabadilika. Ukiangalia kwa game walizocheza takriban si chini ya 8 au 10 zinafika. Kwa hiyo kwamba ile consistency inabadilika kila mara. Na ukiangalia swala la mabomu kupiga ni mafataki, sisi hiyo haituathiri kwa sababu ni vitu ambavyo tumeshazoea na ni vitu ambavyo tumecheza katika megi.
Lakini kwa nini hawajawapiga muda, wapige nyinyi mlivyofika?
Si ndio kwa sababu wapinzani wamefika, hawezi kujipigia tu kama wenda wazimu wapigie nani kama sisi wapinzani wao hatujafika. Maana yake kwamba ile mafataki wanaowapiga wanazidi kuwatia experience wachezaji wetu akina Debora Fernandes Mavambo, akina Okejepha, akina Kagoma ambao hawakuwahi kucheza mechi kama hizo. Sidhani kama ile baruti inaweza kumshtua Ali Salim Katoro au Mohamed Hussein Zimbwe au Shomari Kapombe. Hivyo ni vitu vya kawaida kwa sababu ni watu ambao washazoea vitu hivyo. Kwa hiyo kwetu sisi ndio maana tunahitaji michezo hii ya ufunguzi kwa sababu tunataka wachezaji wetu wapate uzoefu, na baadaye tukiingia group stage pia wachezaji wetu wengine wapate uzoefu. Tutakapopata uzoefu, maana yake tukija tukicheza klabu bingwa inakuwa wale wachezaji wote wakina Ladack Chasambi, mtoto wa maajabu, wakina Balua wanakuwa washapata ile experience ya mashabiki. Huku leo ukaenda Wydad, huku leo ukaenda Zamalek, huku leo ukaenda Orlando Pirates, kenda huku akenda Congo, maana anapata ile experience ya kuzurura na mashabiki au kwenda huku na huku. Wakina Kibu Dennis mara kwanza walikuwa wanaogopa hivyo vitu, lakini walienda wamezoea na wanacheza mpira vizuri. Maana yake tunapocheza game hizi na tunapocheza mambo kama haya, wanakuja wanazoea, baadaye inakuwa ni wachezaji ambao hawawezi kutishwa, hata upige bunduki hapo, wao wanasonga mbele, wanaenda dimbani kama kawaida, wanavuja jasho dakika 90, tunamaliza mpira wetu, tunachukua pointi 3 kawaida. Sasa hivi Simba, zamani ilikuwa Simba kipindi hicho ikiogopa, ilikuwa inapata wasiwasi hata ya kwenda kucheza kupata zile pointi 3 ugenini kutokana na zile vurugu au ule uoga wa ile compound ya nini ya uwanja. Lakini sasa hivi tunampiga mtu kwao, tunachukua pointi 3, hata kwetu akija tunampiga. Maana yake Lupaso hatoki mtu kama kawaida yetu, slogan yetu. Na kule pia ubaya ubwela, tunaenda kumpiga mtu kule kule kwao, tunakusanya pointi zote. Kwa hiyo nikiangalia kwa shejo ya kundi letu tutakavyopangwa, na imani Simba anaweza kuchukua hata pointi zote, akachukua 9 huku, akachukua 9 ugenini, tukawa na pointi 18 tukaongoza kundi.
Naam, ukiangalia kwa mtazamo wa timu yako na tumemwona kocha Fadlu, mmejipangaje kuelekea mchezo huu dhidi ya Al Ahly Tripoli? Wewe nadhani upo karibu sana, umeonaona vipi hapo kocha Fadlu amejipanga vipi na huu mchezaji na huu mchezo, na aliwaambia nini kabla ya kupanda ndege kufika hapa nchini Libya?
Kocha Fadlu kabla kupanda ndege aliwaambia kwamba tunachoenda tunaenda kushindania, Na tunaenda kutetea nembo ya Simba Sports Club na taifa la Tanzania. Na tukienda kule tujaenda tu kwenda kuuza sura au tunaenda kuangalia majengo. Tumeenda kupambana na kumwaga jasho dakika 90 ili mradi turudi na pointi, tuondoke na hii fedhea, kwa sababu Simba yeye sio level ya kuminyana ku qualified group stage au kwenda kwenye group. Maana yake Simba yeye anaminyana kwenda finali au nusu finali. Kwa hiyo kwamba akawatajia, na nadhani pia kabla ya kuondoka waliwekewa ule mkanda kabisa jinsi Simba ilivyopita hatua mpaka leo hii imefika kwenye vyanzo vya kufika nafasi ya 7 barani Afrika katika renki.
Mliwekea hadi mkanda kumbe.
Ya waliwekewa mkanda wakaona historia yote ya Simba. Kwa hiyo maana yake wametoka na ile spirit wanayo, consistency wanayo. Maana yake wameshapata ile tuseme maji ya bendera washanywa. Kwa hiyo wanaenda kutimiza tu wajibu. Kwa hiyo kocha Fadlu hana tatizo na ile, na pia amefanyia mazoezi kutokana na timu za Kiarabu zinavyocheza, na unaangalia kabisa na mifumo ya kocha Fadlu ni kwamba mpira wake ni kama wa South Africa, Wanda wa kule. Ukiangalia ni mtu wa kushambulia, ni mtu wa kukaba na ni mtu wa kutumia nafasi na anahitaji magoli mengi. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia pale safu ya ushambuliaji yetu imetimia, Christian Ateba, na ukiangalia Dese Mukwala, Steven Desse Mukwala yupo, wote wako vizuri, wako timamu, na ukiangalia Valentino Mashaka yupo vizuri. Kwa hiyo kwetu sisi ile squad yote imetimia, na tubaki tu muda ifike tuweze tukumtumiza wajibu, turudi zetu Tanzania, tuchukue alama zetu 6 na magoli mingi tuweze kwenda group stage.
Naam, umesikia sauti ya Lauzinho kutoka kwenye scouting ambayo imekuja kufanya upelelezi nchini ya Libya, lakini mambo yakawa tofauti, upokezi ukawa changamoto. Tumesikia mabomu yakipigwa, baruti nyingi. Ufafanuzi umeweza kutolewa na sauti moja tu ya Lauzinho ambaye ameweza kutueleza kinachojiri hapa nchini Libya kuelekea mchezo wa siku ya Jumapili tarehe 15 wanaweza kukipiga dhidi ya Ahly Tripoli. Tupo ugenini nchini Libya sasa hivi, tupo katika chumba cha security tukisubiri utaratibu wa kufika hotelini kwa ajili ya kufanya maandalizi mengine. Usisahau kusubscribe na kuacha komenti yako hapo, utakuwa umetisha zaidi. Shukran sana.
Kikubwa.